Na Risane yule si kamkumbe tu, endelee kucheza kule kule kwenye timu yao ya kamkumbe kamkumbe.
Sawa Godi, lakini timu yenu namna inavyocheza umeitazama kwenye mchezo wa leo, mchezo uliopita, unawafahamu wapinzani wote ambao wako hapa, Azam, Singida, Simba. Unaona robo finali pengine ukipita na hao kutoka bara inaweza kuwa na ugumu.
Yaani mimi kwenye robo finali hakuna nemwashi. Kwanza hamna nemwazia hapa kwenye mashindano haya ya Mapinduzi ya Zanzibar. Timu zote ambazo zimekuja huku ni underdog kwa Yanga. Zote, zote, yani hamna hata mmoja ambaye anatamani kucheza na Yanga hapo sasa hivi katika hizi timu zote. Wale waliotoka bara, hata hao wa huku, hata hao walioalikwa. Yanga inapokuwa inacheza na timu hizi ambazo unaziona zimealikwa kwenye Mapinduzi ya Zanzibar, timu zote hazitamani kucheza na Yanga. Huyo Dunduka ndo mama mama mama. Yaani huyo Kolo akisikia, na niwaambie tarehe 4 hapa kesho kutwa tutaadhimisha mwaka mmoja wa jina la Madunduka, kwa sababu ndo linatimiza mwaka tangu wameitwa Madunduka kwenye mapinduzi iliyopita. Si unakumbuka ilikuwa tarehe 4 ile siku ndo aliitwa Madunduka. Kwa tarehe 4 kesho kutwa tunakumbushana wana Yanga, ni siku rasmi ya kuwakumbuka Madunduka, ndo walitoka kwenye jina la Ukolo wakachangamka changamka wakaingia kwenye Udunduka. Kwa haya mashindano Dunduka saizi akifikiria namna ambavyo aliyacheza na alivyokutana na Yanga mkono aliokula, manake Dunduka sasa hivi akifikiria Yanga kiumeni, kwa wakubwa kala 5, kwa vijana kala 4, kule kikeni ndo katoa sare. Akifikiria hizo situation atamani kukutana na Yanga ya aina yoyote ile. Singida the same hivyo hivyo, kala chuma mchana kweupe. Sio siri, kala mchana kweupe. Azam akikumbuka Tanga kala chuma 2, akikumbuka Dar es Salaam pale kala chuma 3. Atamani kukutana na Yanga. Anitajie timu gani ya kutoka kule bara ambayo inatamani kukutana na Yanga kwenye mashindano? Sisi huku tumekuja kujiokotea tu, tunapiga tunapiga tunapiga, tunamfurahisha Rais Mwinyi kwa sababu katengenezea pichi nzuri, liuwanja lizuri, wananchi tuna enjoy. Unakaa sehemu yoyote, mwanzoni unaweza ukakaa huku giza, lakini sasa una enjoy, ukienda toilet una enjoy. Tumekuja kufurahia tu. Zanzibar ni sehemu salama, wananchi tumekuja kutalii. Yaani kombe tunabeba. Hawa Madunduka unaona wakisikia kesho unakutana na Yanga, ni mechi ukishinda unakutana na Yanga. Utaona unavyokula chuma. Kwanza kesho tukutane na Singida.
Na wao wanasema wanataka kulipiza ile kono la nyani kwenye kikosi hiki walivyokichungulia, wanaona kama tano zinarejea.
Kwa kikosi gani? Ayubu. Ambaye haipiti mechi lazima aruhusu goli kwa kikosi kipi? Benchika mwenyewe anakuambia timu yake za vibaya. Mwalimu anayeongoza jazi. Ake timu iko mikononi mwa Benchika, sio yule mimi namuitaga Bongozozo tu. Simuoni kama ni Benchika. Ana huo Benchika yenyewe si uoni. Mimi naona Bongozozo akija hapa panga panga mibeki timu butua butua, ndo kama vile kamkumbe kamkumbe mpaka watu wajifunge mara mbili ndo magoli yenyewe. Mimi nakwambia we tulia, si tupo Zanzibar na Zanzibar ndo kisiwa cha karafuu, sehemu salama. Hapo utamuona atakayemkimbia mwenzie. Boti za Azam zinawasubiri watu. Zinawasubiri kabisa. Saizi mimi naamini wananchi ambao wako Dar es Salaam, wako Dodoma, saizi wanatafuta nauli zao za kuja tu Zanzibar. Tayari timu ishavuka.
Godi.
Lakini Madunduka wanategea.
Mwanao hapa Alhaji. Bwana, wakati huo unazungumza hivyo, semaji amekuja na suti kabisa akiwa na uhakika kwamba fainali anacheza na ubingwa. Yaani suti ameipa jina kabisa, suti ya ubingwa.
Semaji la Madunduka kwanza mimi yule namuita Goliati. Sababu yule Goliati alikoswa mawe na Daudi Mbagala. Na kama alikoswa mawe na Daudi Mbagala, Goliati huku ni Zanzibar, atadumbukizwa kwenye maji. Yaani huku atoboi. Wazanzibari moja kati ya vitu ambavyo hawavipendi, kwa sababu mpira wanaujua, Wazanzibari wanaujua mpira kuanzia wachezaji mpaka mashabiki. Unapotaka kuwalaghai kwenye timu yake, yani mtu Mzanzibari labda huku anaipenda ile timu ya Madunduka, alafu unamdanganya timu inacheza vizuri na nini na nini, unamwaminisha. Wazanzibari wakiona wanajua uongo kwao ni dhambi, kwa sababu wanaamini moja kwa moja ukidanganya unapata dhambi. Yule bwana kitakachomkuta, kama watu wa Mbagala walimuonea huruma, huku papa anamuhusu, huku papa anamuhusu. Mimi nakwambieni, tulieni muone namna ambavyo mashabiki wa Madunduka kesho wanakula chuma kwa Singida Fountain Gate, wale chuma, alafu mtahadisia namna ambavyo Wazanzibari wana maamuzi magumu. Haya mapinduzi hayakupatikana kirahisi, Sheikh. Mapinduzi ya Zanzibar yalipatikana kwa ugumu. Alafu unakuja unawadanganya danganya Wazanzibari kwenye uwanja ambao watu wametengeneza kwa hela nyingi. Mwinyi kaeka hela nyingi, alafu unakuja kuwadanganya Wazanzibari. Huyo semaji lenu la Madunduka huku ataingizwa baharini. Huku sio sehemu ya kudanganya.